Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alaliyi larfaqi wa jamii lashiyai walmufarriqi dhinnami lwasiati lghazirati walhikami albahirati alkathira thumma salatu maa salami daimi ala rasuli lqurashiyi lkhatami wa alihi wa sahbihi labrari alhaidhi maratib alfakhari. I'lam hudita anna afdala alminan ilmun yuzilu shakka anka waddarani wa yakshifu alhaqa lidhil qulubi wa yusilu alabda ila almatlubi. Fahris ala fahmika lilqawaidi jamiati almasaili alshawaribi litartaqi fi lilmi ghayra murtaqa wa taqtafi subula alladhi qad ufiqa. Wa hadhihi qawaidun nadamtuha min kutubi ahli alilmi kad hasaltuha, jazahum almawla azima alajri walafwa ma ghufranihi walbirri. Wa niyatuna shartun lisairi alamal biha alsalahu walfasadu lilamal. Ad-dinu mabniyun ala almasalihi fi jabbiha waddari lilkabai'i. Fa in tazahama adadu almasalihi yuqaddamu al'ala min almasalihi wa dhidduhu tazahumu almafasid yurtakabu aladna min almafasidi. Qaidatu shari'ati taysir fi kulli amri nabahu at-ta'sir. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzungumzaji wako ni Omar Saidi Kachui, akiwepo nyuma ya kamera Ramadhani Machenje. Habari gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Mafuraha TV. Leo tena nipo katika mada itayosema jinsi ya kuishi na watu vizuri. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hadithi yake, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Ndugu zangu katika imani, wa min al-akhlaqi dhai'ati fi zamanina hadha, miongoni mwa tabia, desturi, mienendo iliyopotea katika zama hizi, kuto watu kuishi nao vizuri. Ni watu hawaishi nao vizuri, majirani zao, marafiki zao, watu wa karibu, wazazi wao. Akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatufundisha, anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ishi na watu kwa tabia njema. Sasa vipi tutaweza kuishi na watu kwa tabia njema? Inabidi kila mmoja ajikite jinsi ya kuishi na watu vizuri, ima jirani yako, ima rafiki yako, ima mtu wako wa karibu, ishi nao vizuri, msidharauliane, ninyi wote ni wamoja. Sawasawa amekuwa mambo yake yako hivi, ishi naye vizuri. Sawasawa amekuwa tajiri, amekuwa fukara, amekuwa maskini, amekuwa yatima, ishi naye kwa wema. Ridha nasu shay'un la yustata'u, tunajua kwamba kumridhisha mtu ni kitu ambacho kisichowezekana. Mtu mfanyie mema kiasi gani, mfanyie mazuri kiasi gani, lakini ipo siku atakusema, atakwambia vibaya. Sasa tujikite, tujitahidi ndugu zangu katika imani, jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Leo hii hakuna jambo zuri kama kuishi na watu vizuri, kuwaheshimu watu, kuongea nao watu kwa kauli nzuri. Hakuna jambo zuri kama kuishi na watu vizuri. Sasa vipi leo hii tutaweza kuishi na watu vizuri? Ukitaka kuishi na watu vizuri, ishi nao kama vile ilabu. Ndugu yangu, nakupa faida. Ukitaka kuishi nao watu vizuri, ishi nao kama vile ilabu. Ukitaka kukaa na watu vizuri, watu wakusifie tabia zako nzuri, ishi nao kama vile ilabu. Mwanafalsafa mmoja anasema katika maneno yake, allamatni alhayatu an uhamila nnasa kalirabi. Mwanafalsafa mmoja anasema, anatufundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri, kwa sababu leo hii ridha nasu shay'un la yustata'u, kumridhisha mtu ni kitu ambacho kisichowezekana. Unawezekana ukafanya vipi, mfanyie mema kiasi gani, lakini baada atakusema na atakusema vibaya vile vile. Kwa hiyo tutaishi nao vipi watu vizuri? Ishi na watu kama vile ilabu. Twende sasa. Allamatni alhayatu an uhamila nnasa kalirabi. Ndugu yangu wa Kiislamu, ukitaka kukaa na watu kaa nao kama vile ilabu. Ilabu nakusudia nini? Kuna wengine fatha, kuna wengine dhumma, kuna wengine kasra, kuna wengine sekna. Usilazimishe sekna iwe fatha, utatafuta ugomvi. Haya ndiyo maisha. Allamatni alhayatu an uamila nnasa kalirabi fabadhuhum man yastahiqu rafu. Kuna wengine wanataka dhumma tu, kuna wengine wanataka dhumma tu, hivyo ndivyo walivyoumbwa. Sasa anakwambia mimi dhumma, wewe unamwambia mimi fatha. Wewe utakuwa dhumma, mimi fatha tu. Wa baadhuhum man yastahiqu nasbu, wa baadhuhum man yastahiqu nasba. Kuna wengine wao ni mansubu tu, mansubu tu hao. Wa baadhuhum man yastahiqu jarra, kuna wengine wao ni majururu tu. Wa baadhuhum man yastahiqu majzubu, kuna wengine wakina bwana sekna, wengine wakina bwana sekna tu hao. Hata ufanyaje yeye waosakinau, hata ufanyaje yeye waosakinau tu ameshikilia. Mzangu, ishi na watu kama vile ilabu, hata ufanye vipi. Kuna wengine wakina bwana sekna, hata ufanye vipi yeye waosakinau, yeye waosakinau. Sasa ndugu yangu, ishi na watu kama vile ilabu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni juu ya swala zima la kuishi nao watu vizuri. Ishi na watu lakini kama vile ilabu. Ishi na watu kama vile, ukitaka kuwa na maisha safi, ukitaka kuishi na watu vizuri katika maisha haya, ishi na watu kama vile ilabu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Mafuraha TV, nikwambie tu maasalam.